Hapana. Haya maswala nakumbuka nimeanza na miaka 8 hadi sasa hivi. Miaka 8 au miaka 7. Ndio. Lakini nilipofika kanisani hapa nashangaa ni kama ajabu, yaani ni maajabu sana.
Yaani miaka 8 ndio umeanza kuvuta bangi, kunywa pombe.
Nakumbuka nimeanza nikiwa form 1 au la 7, kwa sababu form 3 nimesoma mara mbili.
Okay.
Form 3 nimesoma mara mbili.
Kwa miaka 13.
Nakumbuka hadi kipindi nimeenda kumalizia masomo yangu form 5 na form 6 Nyasa, hayo mambo ndo yalikuwa yamezidi, kwa sababu kule nimeenda kuonana na jamii ya watu sasa ambao bange kwao ni kama kazi, bange kwao ni kama utamaduni, kama msosi, kwa sababu hawezi akaenda kuvua bila bange, hawezi akaenda shambani bila bange, hawezi akaenda kufanya chochote bila bange. Na mimi maisha yangu yalikuwa hivyo, siwezi nikaenda shuleni kusoma bila bange, siwezi nikaingia kwenye mtihani bila bange. Ndio alikuwa maisha yangu hivyo. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwamba hii tabia kwamba imeisha, na sio kwamba labda tulipenda. Mimi nahisi hiyo ni nani ya ukoo tu, ni laana ya ukoo, kwa sababu nakumbuka watoto ambao kwenye familia yetu au kwenye watoto wa mzee ambao walikuwa wanavuta bangi ni watu wawili tu, Robert na Imidiwe. Ndio. Na kingine napenda nimshukuru Mungu, napenda nimshukuru Mungu kwa kuniondolea tamaa, kwa sababu na swala kubwa ambalo lilikuwa linanitesa mimi ilikuwa ni wanawake. Ndio, wanawake hadi sasa hivi hapa nilipo sikumbuki idadi ya wanawake niliokuwa nao, sikumbuki kabisa, sikumbuki. Na kingine cha mwisho ambacho napenda kumshukuru Mungu na ambacho nimekiona ni cha ajabu sana, kimenitokea jana tulipotoka kazini na blaza, nimekuta imenitokea hali ya ghafla kwamba najisikia vibaya, nakuta macho yananiuma, kichwa kinaniuma, mwili mzima najisikia baridi na nahisi kutetemeka kama kizunguzungu. Watumishi wengi nesi waliniona huyu jana nilipokuwa nafanya maombi. Nilikuwa nafanya maombi kivivu sana. Nilikuwa nafanya maombi kwa kutetereka. Lakini hilo swala nilimshirikisha blaza kabla ya hapo, nilimshirikisha blaza na blaza kweli alinisapoti na hilo swala kweli. Kufika asubuhi nakuta ni sina ugonjwa wowote. Sina ugonjwa wowote. Na hiyo hali nakumbuka ishanitokea Nyasa, nimeumwa hivyo hadi macho yote haya yalikuwa yamebadilika, yalikuwa njano. Yalikuwa njano. Nakumbuka nilikunywa dozi yake siku 14. Ila nilipofika hapa hiyo hali iliponitokea nashangaa ni ndani ya usiku mmoja tu hilo swala limeisha. Ndio. Na kingine kipo cha ajabu, nilipofika kazini leo asubuhi nimejaribu kuwasiliana na mama, nashangaa na yeye ananiambia kwamba alikuwa na hali mbaya sana usiku wa jana, ambao mimi nilikuwa na hali mbaya hapa.
Amen.
Kwa napenda nimshukuru Mungu nilipofika mahali hapa, na naamini nimwamini huyu Mungu ambaye mnamwamini wote. Ndio, nashukuru.
Amen.